Kipi kimemfanya leo akawa DullaMakabila? Nidhamu au ni kitu gani? Historia kwa ujumla, ulianzaje mpaka ukatoboa hapa leo tunakuita toto la mama?
Mimi kwanza baada ya kumaliza shule nilipata changamoto kwenye kuendelea na elimu.
Mm. Mm.
Ikanilazimu sasa nijikite kwenye masuala ya kuchora, sababu na talent pia ya uchoraji na ninaigiza pia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilipojikita kwenye masuala ya kuchora ndio nikawa napata 200 300 hizi, nachapisha kama magari haya Mwenge Kariakoo na nini, yale maneno yake ya kwenye saruni.
Mm. Ah, maneno yale. Ukachora sana mule. Neno lako moja unalolikumbuka ni?
Saruni naenda kwa saruni pia nachapisha na nini.
Mm.
Nilikuwa nafanya sehemu nyingi kazi, kwa hiyo siwezi kukumbuka.
Mm.
Lakini ni kitu nilichokuwa nakifanya before sijakuwa DullaMakabila.
Mm.
Ila kuimba kulitokana na vigodoro.
Mm.
Nilikuwa napenda tu. Kuna muda Msaga Sumu anaimba, mimi niko nyuma hivi ya stage, namsikia anavyoimba. Sasa Msaga Sumu kuna muda anapumzika, anapaisha labda wewe mama fulani, kwa beats inakuwa naijimbia sasa nyuma ya speaker kwamba nini nini nini, na mbona mimi naweza, ila kuimba pale watu wanisikie ndo.
Mm. Mm. Eh. Mm. Ndio hivyo eh.
Kwa hiyo nilikuwa naishi naamini kabisa kuimba kama Msaga Sumu naweza.
Mm.
Lini mimi nitaimba kama vile?
Mm.
Kwa Msaga Sumu alikuwa anani-inspire kwa kiasi kikubwa sana.
Mm.
Na hata mwenyewe nilimwambia zaidi ya mara moja, na ndo msanii wa Singeli pekee ambaye ninamheshimu na siwezi hata kuja kumuimba vibaya kwenye maisha yangu yote.
Ndio. Ni wewe. Mm. Mm.
Kwa sababu hata nilivyojiingiza kwenye masuala ya muziki, nilianza kuimba kwenye muziki wake.
Mm.
Naimba, baadaye nikirudi nashusha zile speaker, Msaga Sumu ananilipa pale. Nakumbuka Msaga Sumu ndo alikuwa ananilipa, mimi alikuwa ananipa 5,000.
Ah, kumbe ulikuwa na Msaga Sumu kabisa wenyewe.
Siku nyingine simsaidii, nabeba speaker, naimba, nikitoka kuimba narudisha speaker kwenye gari, natoa speaker narudi nazo ofisini, nazipanga tena store, namrudishia, nampa hela yake alomalizia kule na mimi ananilipa.
Unamsaidia kubeba speaker zile. Mm. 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 Mm.
Nilikuwa napata riziki kupitia Msaga Sumu.
Kwa hiyo nidhamu ya kazi, unapopewa kazi yoyote ni msingi namba moja leo kuwa toto la mama ambalo linajivuniwa mjini.
Ni kweli.